Kwa hivyo Allah anatuambia waabudu llaha wala tushiriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana, ay wahiduhu waadhimuhu, mpwekesheni mtukuzeni, wala tushiriku bihi shay'an min alashiyai, katika vitu mbalimbali, sanaman au ghairahu, liwe sanamu au kitu kingine chochote. Wastausu bilwalidaini birran wa in'aman wa ihsanan wa ikrama, na usianeni sana kuhusiana na wazazi wawili kuwafanyia wema. Aya hii imekuja kama ilivyokuja katika surati Yunus, Allah akitoa taarifa wayaabuduna min duni llahi, la kushangaza wanadamu wanaviabudia asiyekuwa Allah, ma la yadhuruhum, vitu ambavyo hata wasipoviabudu havina uwezo wa kuwadhuru, wala yamfauhum, hata wakiviabudu haviwanufaishi chochote. Wayakuluna, alafu uongo mwingine wanasema haulai shufaauna inda Allahi, tunawaabudu hawa kwa sababu siku ya Kiyama waombezi wetu hawa. Sasa watu wengine hudhania kwamba ibada zilizokusudiwa ni masanamu peke yake. Mungu anasema kuna watu wanawaabudu watu wenzi wao. Ndio akatwambia katika surati Tauba, ittakhadhu ahbarahum, kuna watu wamewafanya wanawazuoni wao wa Kiyahudi waruhubanahum, na wale wacha Mungu wao wa Kinaswara wamewafanya nani? Arbaba, wamefanya waungu, kwamba hao wakisema lolote basi wao wanalitekeleza, min dunillahi, wakamwacha Allah. Walmasiha, wakamfanya Isa kuwa ni Mungu. Lakini wama umiru, wanadamu wote hawakuamrishwa illa liyaabudu ilahan wahida, walichoamrishwa wote wamwabudu Mungu mmoja, ndio ibada sahihi. Kwa hivyo waabudu llaha wala tushiriku bihi shay'an wa bilwalidaini ihsana wa bidhil qurba, lakini na ndugu na wao wana haki yao, wafanyie ihsani. Umekwenda nyumbani siku yake, pita kwa shangazi kule Makunduchi, pita dukani mchukulie sukari kilo moja. Hili ni kutengeneza mapenzi kwa ndugu yako wa karibu. Siku ingine umekwenda kwa mama mdogo, mpelekee kilo ya sukari. Siku ingine mpigie simu babu aliyocharawe, babu, habari za siku nyingi, mboni huji kutembea nyumbani? Wabidhil qurba ihsanan, na ndugu wa karibu na wao wafanyiwe ihsan. Waliyatama, na mayatima na wao ihsana. Walmasakin, na maskini na wao ihsana. Ay wa ahsinu ila alaqaribi amma, wafanyieni ihsani ndugu wa karibu kwa ujumla. Wa ila alyatama walmasakini khasa, na hata wakiwa ndugu wenyewe mayatima au maskini, hawa wafanyieni ile ihsani special kwa ajili yao. Lakini usiwe peke yako, eh? Usiwe peke yako, kuwa na ndugu zako, ishi kwa kuwapenda. Mungu akikusaidia chochote, wasaidie ndugu zako. Kakupa kijibarua, ulipo wewe unaweza kuwasaidia ndugu zako kijijini. Nenda kamtafute mtoto wa mjomba aliyesoma, mpachike penye kazi, alafu mwambie, unajua kule akina shangazi akina mjomba, hali ya kusema mimi nitapita niwasaidie wote inaweza ikawa ngumu. Nimekutafutia kibarua hichi, wazazi kule wapate msaada.
Ukisha kufanya hivyo, nenda kwa upande wa akina mama, tafuta ndugu zako wa mama mdogo, na wao ikiwezekana mpachike mahala, alafu mwambie mama zetu wako wengi, nimekuweka wewe hapa, tusaidie kuwasaidia mama zetu. Fanya kama hivyo, tafuta mtoto wa baba mdogo, naye fanya hivyo, ndio utakuwa unawasaidia watu wote. Wajua kuna watu wameondoka, wamekufa, lakini mpaka wamekufa walikuwa wanapendwa. Watu wote walikuwa wanajiuliza, kwa nini huyu kama amekuwa anawaroga watu? Umefahamu eh? Hakuwaroga watu, isipokuwa alitafuta ukoo huu akampachika kazini, ukoo huu akampachika kazini. Kwa hivyo zile familia zote wanajiona wana nyumba, lakini nyumba hii ukirudi, kumbe asili yake ilikuwa Shaarani. Lazima atapendwa na ukoo mzima. Wewe umepata uko peke yako, ndugu zako akija kukuomba mipango ya kazi unawasukuma huko, utapendwa vipi? Alafu nataka niende nyumbani mwaka huu nikagombee ubunge, hupati ng'o. Umefahamu eh? Kama unataka mikakati ya ubunge, kwanza wale ndugu zako wakae kule, wafanyie mipango wapate kazi. Nenda Nganani, tafuta watu watatu wapate kazi. Nenda kule kusini, sijui kule kwa Sheikh Moskasim kule, umefahamu? Kachukue watu watatu kule wapachike kazini. Pale mjini pale chukua watu watatu wapachike kazini. Nenda Muyuni, sijui ndo jimbo moja hilo, umefahamu eh? Wapachike pachike humo. Alafu wallahi upigi kampeni wewe, hupigi kampeni wewe hivyo, watapiga wao nyumba kwa nyumba huko, na watakwambia sasa, baba uje sasa hivi tunataka kukupa na we mwana wetu ufurahi. Una roho mbaya, alafu tukuchague wa nini? Tayib, wabilwalidaini ihsana wabidhil qurba walyatama walmasakin waljari dhil qurba, jirani yako alafu vile vile mmezaliwa eh? Basi huyu ana sifa mbili. Sifa ya kwanza umfanyie ihsan kwa sababu ya ujirani. Sifa ya pili umfanyie ihsan kwa sababu pia ni ndugu yako eh? Waljari ljunubi, vile vile unaye jirani yako lakini hamkuzaliwa. Yeye kama Shaarani katoka Rufiji Chogo, wewe umetoka hapo wilaya ya Kati, lakini Mungu kakujaalieni mshakuwa majirani, sio? Basi huyu Shaarani apate haki yake ya ujirani, isiwe bughudha tena, chogo wewe, chogo wewe, uchogo wake mwenyewe. Umefahamu? Wewe jirani yako, umeelewa eh? Fanya hivyo insha Allah. Waljari ljunubi, alafu wasahibi biljambi. Hapa kuna tafsiri za wanawazuoni nyingi. Wengine sahibu biljambi wanasema mtu ulio safarini pamoja naye eh? Fatana naye kwa ihsani, mfanyie wema mtu ambaye muko safarini pamoja. Wengine wanasema wasahibi biljambi, mama watoto apate haki zake mama watoto. Sahibu biljambi, wa ubavuni, sio tayib, wanasema hivyo eh? Na hiyo tafsiri ndiyo aliyopita Imamu Tabari ya kusema huyu sahibu biljambi ni mke eh? Wabni sabil, wapita njia na wao wasafiri wapate haki yao kama wasafiri ya ihsani kutoka kwako. Wama malakati aimanukum, na wale waliomilikiwa na mikono yenu ya kuume. Kwa wakati huo ilikuwa watumwa. Leo kama unafuga paka, kama unafuga mbwa, kama unafuga ng'ombe, kama unafuga mbuzi, apate haki zake, chakula apate, maji apate, apate wakati wa kupumzika. Tumefahamiana? Sahihi. Ndio wanaomilikiwa na mikono yenu. Inna Allaha, sababu kubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu la yuhibbu man kana mukhtalan, Mwenyezi Mungu hampendi mtu yoyote mwenye sifa ya tabakhtur, anayetembea kwa majivuno, fakhura, anayejifahari, kusoma kasoma yeye, akianza maneno yake tu, sisi wasomi. Wengine je, wajinga?
Sisi wasomi maana yake nini? Au unakaa wewe unawasomesha wenzio kama hapa sisi tuliosoma. Kwani wamekuja hapa sio hawajui kusoma hivyo, wamekuja wanakaa katika ibada tu basi. Umefahamu? Tuache kibri. Mungu hapendi kibri Waislamu. Hata kama umesoma waseme watu, usijiseme wewe mwenyewe. Sisi tuliosoma iwe nini? Walikuwepo watu wenye sifa hiyo huko duniani. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, Mungu hampendi mutakabbiran fi nafsihi. Yaanafu an aqaribihi, ndugu zake wote hawi karibu nao. Wajiranihi, majirani wake wanamnyanya. Fakhuran ala nnasi, anajifahari kwa watu. Mutarafian alaihim, anajitononoa. Yara annahu khairun minhum, anajiona kwamba yeye ni bora kuliko watu wengine. Mungu hataki hilo, hataki hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika suratu Banu Israila anasema wala tamshi fil ardi maraha, ukitembea katika ardhi usitembee ukijisikia. Angelikuwa na majivuno hayo Bwana Mtume, eh? Lakini Bwana Mtume alikuwa anakwenda kama anakimbilia jambo vile, ili isije ikaonekana ule ubwenyenye na kujisikia. Kama anateremka Bwana Mtume katika mlima, namna alivyokuwa anatembea, eh? Ndivyo alivyo akawa Bwana Mtume. Kwa hivyo wala tamshi fil ardhi maraha, usitembee katika ardhi ya Mungu ukijisikia. Innaka lan tahriqa al-ardha, huwezi kuimaliza ardhi. Walan tablugha aljibala tula, wala hutofika urefu wako kama milima. Wewe kidude kidogo sana katika dunia, acha kibri. Tayib, inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhur. Tumalizie, alladhina yabkhaluna, wale wanaofanya ubakhili katika mambo ya kheri. Wayaamuruna nnasa bilbukhli, wakawa wanawaamrisha watu wawe mabakhili, wasichangie katika mambo ya kheri. Msikiti huu tukitoa pesa watu wanakula, msitoe chochote. Wayaamuruna nnasa bilbukhli wayaktumuna ma atahumullahu min fadli, na Mungu amewapa ilmu, wanamjua mtume na sifa zake, alafu wao wakawa wanaficha. Au amewapa ilmu lakini hawataki kuisomesha, ima kwa sababu ya kuogopea nafasi zao. Wakisomesha inawezekana wakahatarisha nafasi zao. Mungu anasema watu kama hao, wayaktumuna ma atahumullahu min fadli, ndio wa a'tadina lilkafirina adhaban muhina, watu wenye kwenda kinyume na amri za Allah au tumewaandalia adhabu itakayowadhalilisha. Aya yetu ya mwisho, walladhina yunfiquna, na wale ambao kwamba wanaotoa amwalahum, mali zao wanatoa, lakini riaa annasi, wanatoa ili watu wawaone. Wanatoa lakini wanatoa ili watu wawaone. Ayunfiqunaha lilfakhar washuhura labtighaa wajhillah, hawatoi kwa kutaka radhi za Mungu, wanataka umashuhuri. Wala yu'minuna billahi, wala hawatoi kwa sababu wanamuamini Mwenyezi Mungu. Wana mikakati yao 25 ndio wanatoa. Wakitoa mfuko wa saruji mpaka Deutsche Welle, wakitoa mfuko wa saruji mpaka BBC, wakitoa mfuko wa saruji Sauti ya China ya Kiswahili, kwamba kuna bwana fulani huko katoa mifuko ya saruji 7. Mifuko 7 utangaze mpaka Ujerumani. Si unawadhalilisha ndugu zako mifuko 7 basi mpaka Ujerumani wajue.
Kuna mtu katoa mifuko 7, ina maana sisi tunashindwa kuchangishana mifuko 7, tudhalilishwe na wewe kwa sababu umetoa mifuko 7 kweli? Wala yu'minuna billah, hawatoi kwa kuamini kwamba Allah amewaamrisha watoe ili wapate radhi zake. Wala bil yaumil akhir, wala hawatoi kwa ajili ya kuiamini siku ya mwisho. Allah anasema waman yakuni shaitanu lahu qarina, mtu yoyote atakayechagua sheitani kuwa ndiyo mwenza wake, ndiyo rafiki yake, Allah anasema fasaa qarina, aelewe huyo ni rafiki mbaya, atampeleka katika maangamizi. Basi insha Allah, si ndio mwisho wa aya hapo eh? Insha Allah tusimame hapo, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe hasa hasa kusimama katika zile hukuki za ahali zetu, hukuki za wake zetu,